Musa alipokaribia kuzaliwa, Farao ni binadamu lakini roho ni shetani. Akaangalia kwenye ulimwengu wake wa kishetani, akaona kuna mtoto anakaribia kuzaliwa atakayewachukua watu hawa. Kuna mtoto anakaribia kuzaliwa. Shetani na mashetani wanaomiliki tawala za dunia na mifumo ya dunia wameona liko jambo kwako linakaribia kuzaliwa. Ndiyo maana ya upinzani ulionao. Nasema utazaliwa, litazaliwa lile jambo kwa jina la Yesu. Kila sehemu Mungu ameweka watu wanaomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kila sehemu Mungu ameweka wanayomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kuna sehemu zingine hata huwajui ila wapo, huwatambui ila wapo. Mifumo ya dunia, sikiza vizuri sasa. Mifumo ya dunia inaongozwa na Lucifer. Sikiliza vizuri sasa. Lucifer anaiongozaje mifumo ya dunia? Wako wanadamu. Shetani alipoasi mbinguni alishuka duniani. Wanaitwa malaika waliotupwa, fallen angels. Hao ni malaika ambao wameigawana dunia kwa vipande vipande. Ndiyo malaika waliotupwa wanaongoza mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya ulimwengu haijiongozi yenyewe. Sasa nisome maandiko machache machache, halafu baadaye kuna kazi tutafanya kwa sababu ya kuokoa wakati. Petro wa pili, sorry. Second Peter chapter 2 and verse 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa. Hebu sema malaika waliokosa. Mashetani wanaitwa malaika waliokosa. Ni kina nani hao? Malaika waliokosa. Hebu sema malaika waliokosa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Malaika waliokosa. Malaika waliokosa ni theluthi ya malaika wote waliokuwa nakaa mbinguni. Lucifer alipotupwa akatupwa na theluthi ya malaika wote. Theluthi ni kiasi gani jamani? Theluthi ni kiasi gani jamani? Moja ya ngapi? Kama malaika walikuwa 100, theluthi ni kiasi gani? 33 hivi. Kama malaika walikuwa 100, shetani alipoasi akawashawishi theluthi ya malaika wote wa Mungu akaja naye duniani. Jamani, kutoka kwenye 100 wakachomoka 33, ni wengi, si ndio? Kitu gani kiliwaondoa? Shetani aliwapa hoja. Mungu mwenyewe yuko peke yake tu hapa. Sisi wenyewe tunatumwa tumwa tu, ni kutumwa tumwa tu. Twendeni bwana. Kwa hiyo aliposhuka kutoka mbinguni shetani akaja na theluthi ya malaika wa Mungu, walikuwa watakatifu, wakaja duniani hapa pa. Kwa hiyo mashetani unaowaona hapa wametoka mbinguni, wanajua mbinguni sikupita kawaida, wanajua mitaa, wanajua pa kwenda, wanajua mbinguni. Sawa sawa, Wakashuka naye hapa duniani, wanaitwa malaika waliokosa. Hebu rudia tena. Rudia tena. Nataka nikuondoe kwenye kuwaza kwamba mashetani ni vinyani fulani vinamikia. Ni wana akili, wana mipango kuliko mwanadamu, wana uwezo kiuwezo kuliko binadamu, wakashuka hapa. Lakini Biblia inawaita pia malaika wasioilinda enzi yao, ndio hao hao. Lengo langu ni kukuonyesha ulimwengu haujiongozi wenyewe. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 6. Hapo ndio kwenye point hasa. Yuda 1:6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya ile siku kuu. Tumeona tena malaika wale mapepo mashetani wanaitwa malaika wasioilinda enzi yao. Malaika wasioilinda enzi yao. Hebu sema malaika wasioilinda enzi yao. Kwa hiyo tunapoongea mashetani ujue tunaongea kuhusu malaika wasioilinda enzi yao. Lakini utawaona tena Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Utawaona tena, tutawaangalia hawa malaika, nitakuonyesha sasa ulimwengu unaendaje. Ulimwengu unaongozwa kwenda kwenye mwisho wake. Mathayo 25 mstari wa 41, Matthew 25 verse 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele amewekewa nani? Ibilisi na nani? Amewekewa nani? Ibilisi. Na huyu Ibilisi ndiyo tuliyemsoma kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Huyo ndio Ibilisi. Ibilisi ndio tumemsema aliye duniani mkuu wa ulimwengu ndio Ibilisi, Lucifer, au jina lingine anaitwa Mungu wa dunia. Jina lingine anaitwa nani? Nisikilize, jina anaitwa nani? Mungu. Hebu sema Mungu wa dunia. Ana jina hilo, anaitwa mkuu wa ulimwengu. Ana jina anaitwa Mungu wa dunia, anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, anaitwa Lucifer, anaitwa baba wa uongo. Ana malaika zake. Hebu sema ana malaika zake. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Naomba tusome ule mstari wa 41 wote kwa pamoja kama kusanyiko la Bwana. 1, 2, 3. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kuume, wa kushoto, sorry, rudia tena. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto. Anawaambiaje? Ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele. Ehe, aliowekewa tayari. Hebu sema aliowekewa. Amekwisha kuhukumiwa. Umeelewa eh? Amekwisha kufanya nini? Aliowekewa tayari. Nani? Ibilisi na kina nani? Malaika zake. Kwa hiyo Ibilisi ana malaika zake. Hawa malaika ndio wanaitwa mashetani au fallen angels. Kwa hiyo tunaona shetani ana malaika zake, na Ibilisi ndio mkuu wa ulimwengu, ndiye anayeongoza mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya dunia inaongozwa na Ibilisi na malaika zake. Sasa je, malaika wana nguvu? Malaika ni shupavu. Ukisoma kwenye Petro anasema wenye ushupavu, wenye kujikinai hawatetemeki wakiakana matukufu. Ule mstari unaofuata kwamba hata malaika ingawa wana uwezo na nguvu, malaika wana nguvu, wana uwezo. Mashetani waliposhuka kutoka angani na Lucifer, wamechukua dunia, wanaimiliki dunia, wakitaka dunia iwe koroni. Hebu sema koroni, koroni la shetani. Sasa ni vizuri sasa kujua mambo kadha wa kadha. Nataka ujue mambo kadha wa kadha. Malaika wanaposhuka, fallen angels wanaitwa, wanaweza kuishi duniani kwa fomu mbalimbali. Namna ya kwanza wanaweza kuishi, namna ya kwanza wanaingia ndani ya mtu. Hitaji la malaika wa giza la kwanza ni mwili wa mtu, kwa sababu hawawezi wakafanya kazi bila mwili wa mtu. The first, the priority, the need number one of demons, of angelic being, malaika wa giza, hitaji lake la kwanza ni mwili wa mtu. Kwa hiyo akishuka duniani pap, anaingia ndani ya mwili wa mtu, anamfanya huyo mtu kuwa intelligent, kuwa na uwezo wa kibiashara, wa kifedha, wa kijeshi, wa kiakili, wa kiutawala, mpaka mtu huyo afikie kuwa kiongozi wa taasisi, ili taasisi hiyo iongozwe na shetani akiwa ndani ya mtu. Halo? Halo? Narudia tena. Namna ya kwanza ambazo shetani anaongoza taasisi, shetani anaingia ndani ya mtu, halafu anatumia akili ya mtu, kinywa cha mtu, macho ya mtu, masikio ya mtu, mikono ya mtu Unamwona mtu kabisa ni mtendaji kazi bora, kumbe ni shetani ndani yake anatenda kazi kwa uaminifu, ili hatimaye mtu huyu awe mkuu wa taasisi fulani, taasisi hiyo iongozwe na shetani. Ila wewe hautajua. Utajua tu aisee, bosi ni kiboko. Si bosi anapojua kupanga mipango. Namna ya kwanza, shetani anakuwa ndani ya mtu, anaingia ndani ya mtu, anaangalia nani ambaye ana uwezekano wa kuwa mkuu wa taasisi hii. Anaangalia, anaona huyu na huyu, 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 anaingia ndani yake. Kwa hiyo shetani anakuwa anaongoza taasisi, lakini akiwa ndani ya mtu. Macho ya yule mtu yanakuwa ndio macho ya shetani, mikono ya yule mtu mikono ya shetani, kila kitu. Ndiyo anaitwa amepagawa. Shetani anakaa ndani, anaongoza taasisi au shirika au kampuni au institution, lakini shetani, ila nyie hamjui. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ambayo shetani anaongoza mifumo ni shetani mwenyewe, malaika anashuka, anageuka, anakuwa mtu 100%. Yani ni shetani 100%, lakini ameamua kuwa mtu, ila ni shetani, ni malaika, fallen angel. Unaona, kwa mfano malaika ameshuka kutoka mbinguni, amegeuka kuwa mtu, akaenda nyumbani kwa Abrahamu. Alipofika nyumbani kwa Abrahamu, akapewa chakula akala, akapewa maji akaoga, akasemezana na watu wa familia hiyo na kuchati. Kumbe ni malaika ameamua kuwa na mwili. Kwa hiyo unapotembea waangalie watu. Unaweza kumwona mtu ambaye ndani yake kuna shetani anaongoza taasisi, au ukamwona mtu shetani kaamua kuwa na mwili ili aongoze taasisi, aongoze familia, aongoze kampuni, aongoze shirika, aongoze mfumo. Ninakuagiza unayeongoza mfumo wa dunia, hauna nguvu juu ya kanisa, umekwisha kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Sasa huyu malaika akatembea akaenda mpaka Sodoma na Gomora. Mtu akafika Sodoma na Gomora, akapokelewa na Rutu. Akaenda nyumbani kwa Rutu. Wenyeji wa Sodoma na Gomora wakamwambia Rutu, wako wapi wageni waliokuja kwako? Tunataka kuwaoa. Ila ni malaika. Malaika ameamua kuwa na mwili, akawa mtu, akatembea mpaka kwenye nyumba ya mtu, akaenda kulala. Kwa hiyo kumbe mashetani wanaweza wakawa watu, ukaongea naye, ukazungumza naye, ukachati naye, ukabadilishana naye mawazo, akaoga, akalala, akanywa, kumbe sio mtu. Na hawezi kukwambia kwamba mimi sio mtu, utaona matendo yake. Na ndio maana kama amekuwa kiongozi wa mfumo wa dunia, wale wenye haki kupenya, hauwezi kupenya kwa sifa za kidunia, lazima uchane chane vipande vipande, upasue pasue. Hebu sema pasua. Unanisikia eh? No wonder watu kwa kadiri unavyomcha Mungu ndivyo unavyozidi kuwa maskini. Hapo nashangaa, jamani, mimi mbona kabla sijaokoka nilikuwa na mali kabisa? Ni kwa sababu njia uliyokuwa unatumia kupata mali kabla hujawa mwana wa Mungu ni tofauti na njia unayotakiwa kutumia kupata mali kwa sasa hivi. Sasa hivi lazima uchape chape watu. Sasa hupigi mtu yoyote, upo tu. Baba Mungu, wenzako tunarekebisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu yeyote aliye kwenye njia yangu ninakotakiwa kuelekea, Mungu umesema katika neno lako kwamba nitakufundisha, ehe, nitakuonyesha njia uipasayo kuiendea, ehe, nikikushauri na jicho langu likikutazama. Mungu nionyeshe sasa, nifundishe. Mungu nionyeshe njia ninayotakiwa kupita. Wako wasio wanadamu waliokaa kwenye njia yako ya kupata mume, ya kupata biashara, ya kupata mchumba, ya kupata mtaji, ya promotion. Pigana nao, ondoa mkono wa Lucifer, fyeka kwa jina la Yesu. Haleluya!
Unanisikia? Malaika anakutana na Yakobo. Biblia inasema Yakobo alipokuwa anatembea akaona mtu. Hebu sema akaona mtu. Inakuja kujulikana baadaye kwa tafasiri zetu, lakini kwa tafasiri za Yakobo alikuwa mtu. Hebu angalia Mwanzo 32 mstari wa 24, ni mtu. Foreign angels. Matukio mengi unayoona duniani yanaongozwa na malaika wa uovu. We mtu wa kawaida atatamanije mwanamke awe mwanaume? Si akili ya kawaida. Mimi nakwambia sio akili ya nini? Ya kawaida. Kuna nguvu iko nyuma yake inayoongoza matukio unayoyaona, na watu wenye nguvu wakilegea, matukio yanaijaza dunia. Lakini ninyi ni wenye hekima katika ulimwengu wenu, msilegee, songeni mbele na kazi ya Bwana. Haleluya! Haleluya! Unaona 32 Mwanzo mstari wa 24 inasema hivi, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Alishindana nani? Alishindana nani? Mtu mmoja. Hebu sema mtu. Ilikuja kujulikana ni malaika baadaye. Ila Yakobo anataka kwenda hivi, jamaa mmoja anamwijia, mbona nifatafata bwana? Wakabana kifuani. Kaka kaka kaka, chini Yakobo, chini yule mtu, chini Yakobo. Baadaye Yakobo akajua huyu si wa kawaida, ila ni mtu. Ni malaika ameamua kuwa mtu. Ndugu zangu, hivi hebu soma mstari wa 24, 1 2 3. Yakobo akakaa peke yake, ehe, na mtu mmoja akashindana naye, ehe, mweleka. Mweleka manake nini? Mweleka manake chini Yakobo, chini yule mtu, chini Yakobo, chini yule mtu, chini Yakobo, ila yule ni malaika. Ameamua tu kuwa binadamu. Kaka mmoja hivi ananyoa, ana sharubu hivi, ana ndevu ndevu hivi, ananyoa vizuri, kaka mmoja kumbe sio mtu. Dada mmoja hivi anasuka nywele, ana wigi lake, yuko hivi, kumbe sio mtu. Yuko duniani. Halafu wewe unasema tu nice, nice meeting you. Nice meeting you. I am delighted meeting you. Delighted. Meeting jini. Mtu. Kuanzia sasa na kuvisha macho. Na kuvisha macho. Nasema na kuvisha macho kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hiyo tunaona sasa kumbe malaika aliyeshuka, shetani anaweza kuamua kuwa mtu akawa kiongozi, akaongoza taasisi. Na watu mnajua kabisa ni yeye. Ila wenye macho wanakuwa wanaangalia wanaona sio yeye. Alafu wewe unasema tu jamani, kwenye taasisi na mimi nataka nifanye benki. Benki unajua maana yake. Na ndio maana unakuta mahali mtu anakuchukia bila sababu. Unawaza mbona mimi nafanya, anakuchukia bila sababu. Kwa nini? Sio. Anajua huyu mkimpa nafasi ya kupenya, anapenya. Umenielewa eh? Ndio maana nakumbuka mimi wakati wa uchaguzi wa ubunge watu wote wakaacha kushabikia rais, wote wako Kawe. Kawe, Kawe. Unajiuliza kwani Kawe kuna nini? Kwa sababu liko jasusi la mbinguni kule. Mtu anaangalia kwamba huyo jasusi, huyo jasusi. Wanaongea ili jasusi asiende, jasusi linaenda, linaenda tu, linaenda, linaenda tu, linaenda, jasusi linaenda mpaka leo. Nataka nikwambie kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yetu hautafanikiwa. Ainuke shetani aliyevaa mwili, shetani aliyevaa cheo, shetani aliyeshika mamlaka ya kichawi katika ulimwengu wa mwili. Natamka na kusema Mungu amekufanya wewe kuwa rungu lake na silaha zake za vita. Kwa wewe utavunja vunja farasi, na yeye aliye baba utavunja vunja gari la vita na waliochukuliwa ndani yake. Ninaagiza penya kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hebu sema kuna ulimwengu unakuja.
Ni wale wenye macho ya kujua mtu na asiye mtu ndio watakaotoboa. Si kama kuna mtu amenielewa. Kuna ulimwengu unakuja na ulimwengu ule upo. Ni wale wenye uwezo wa kujua, kwa sababu we unawaza, mi nashangaa bosi hanipendi, ananisingizia, things are against me. There's nothing is against you. Matters are created to be against you by hidden spiritual powers in human uniform. And you always think there's somebody against you. There's nobody who is against you. There are some spiritual powers behind every episode, every event, every matter that you meet, whether resistance, whether complications, whether bridge blockage. There are powers that resist you to go to your destiny. And I kick away that power. I destroy by the blood of Jesus. Hallelujah. Iko mamlaka iliyopangwa. Ukitaka kupenya inaleta maneno, ukitaka kupenya inaleta fitina, ukitaka kupenya inaleta wivu, ukitaka kupenya unasingiziwa jambo, ukitaka kupenya wanasema mwizi huyo, ukitaka kupenya hana tabia njema hiyo, ukitaka kuolewa huyo ni kahaba yule, ukitaka kuanza biashara msimpe mtaji huyo, ukitaka kusafiri unakosa passport. Natamka kuanzia leo, kila binadamu shetani aliyekaa popote, ama amepagawa ama shetani mwenyewe, na muamua kuanzia sasa, watu wote sema fire. Kaa kidogo. Kila mara ukianza jambo wewe inatokea complication. Niangalie mimi ninachokwambia. Wakianza jambo wengine inatokea complication. Ulipata mtaji kabisa wa kuanza kwenda China, corona hii hapa. Ulipata mtaji kabisa uanze kufanikiwa. Every time when opportunity opens for your life, something strange happens to you, and you always think it's a misfortune. No, it's a demonic calculation. I command miscalculation for all powers of darkness. Boom aloud. Hallelujah. Whoa. Every time when you plan something that brings prosperity to your family, calculations are done in the spiritual realm to distract your efforts. I command a miscalculation over missiles and ballistic powers of darkness. I command a miscalculation. Every means of darkness, I command it back to the sender by the blood of Jesus. Ninaamuru kuanzia leo makombola yote, kila wakati ukikaribia kufanikiwa linatokea jambo ama la uongo ama la fitina ama unasingiziwa ama kuibiwa ama hasara ama unaachwa. Kila wakati we unawaza haya mambo yanatokea yenyewe. Hapana, kuna makombola ya giza kutoka ulimwengu wa giza yanatumwa ya kuzuie. Naamuru kuanzia leo kila kombola iliyotumwa ulimwengu wa giza kuja kwenye biashara, kuja kwenye kazi, makombola ya kichawi, makombola ya kishetani, makombola ya kuharibu, ninayamuru kuanzia sasa na yageuza yarudi yalikotoka. Naamuru kuanzia sasa yatue mahala pasipotegemewa. Kila kombola la umaskini, kombola la magonjwa, kombola la aibu, kombola la wachwa, na ligeuzwa lirudi lilikotoka. Mtu aseme fire! Na wewe unawaza, baba, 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 niombeni. Na bahati mbaya, sio bahati mbaya, kila wakati muda wako ukifika, sikiliza nikwambie story. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. This is the story. Hallelujah. I want you to sit down. Something is about to happen tonight. There's a misplacement, substitution of some powers controlling your prosperity. I am not talking about prosperity. I am not talking about success.
I am talking about spiritual power that possesses your prosperity, restricts you to go to your destiny, and today we want to work it away. Naongea kwa habari ya mamlaka iliyoachiliwa ikuzuie usiende unakotakiwa kwenda. Yaani mambo yako yanapokaa sawa, unaona mtaji upo, umeshalipia tayari kwa ajili ya kuanza, jambo linatokea. Unaona kabisa, yani sasa hivi tayari niko tayari kwa ajili ya kwenda, na akili yako ilishajipanga, jambo linatokea. Na bahati mbaya linatokea kupitia watu unaowaamini kabisa. Lakini wewe unafikiri shetani hawezi kukaa katikati ya watu. Biblia inasema na wana wa Mungu walipokusanyika, yeye ndio mwenyewe yule. Nataka kusema kila silaha itakayofanyika juu yetu leo haitafanikiwa. Piga kelele, fire! Biblia inasema maana Ibilisi naye na watumishi wake wana uwezo wa kujigeuza. Hebu sema kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kuwa malaika wa nuru maana yake akawa mtu aliyeokoka mwema. Unamuona kabisa ni mwema, utukufu, habari yako, Bwana asifiwe. Kumbe ama ndani yake yuko malaika aliyeshuka kwa ajili ya kumiliki kanisa, malaika aliyeshuka kumiliki taasisi, malaika aliyeshuka kumiliki kampuni, malaika aliyeshuka kumiliki taifa, malaika aliyeshuka kumiliki taasisi ya afya. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, Mungu naye ameleta malaika wake kutoka mbinguni ambao na wao wamevaa sura ya wanadamu kwa ajili ya kazi. Wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka 430. Ulipofika wakati miaka 400, kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, wazao wako watakaa katika nchi isiyokuwa ya kwao kwa muda wa miaka 400, na mimi nitawatoa kule na utajiri mwingi. Lakini walikaa miaka mingapi? 430. Ule muda ulipotimia wakati wa kwanza, Farao ndani yake, nje mtu, ndani shetani. Ana uwezo wa kuona wanataka kuondoka. Miaka 400 imekwisha kutimia. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nikagundua ile miaka 70 iliyonenwa kwa kinywa cha nabii Yeremia imekwisha kutimia. Miaka 70 ipotimia, mfalme wa Babeli ndiye akawashikilia hasa. Ameshikilia kwa nguvu isiyo kifani. Wakati wako umetimia, ndiyo maana umeshikiliwa hasa. Safari hii tunaondoka, safari hii tunaondoka, safari hii tunaondoka, safari hii unakwenda, safari hii unakwenda. Haleluya! Safari hii biashara inakwenda, safari hii ndoa inakwenda, safari hii kazi inakwenda, safari hii kanisa inakwenda, safari hii nchi inakwenda, safari hii tunakwenda. Nasema safari hii tunakwenda, we gonna go. Tutakwenda na watoto na familia na mifugo yetu, tutakwenda. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Haleluya! Safari hii tunakwenda, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na mama zetu, tunakwenda na biashara zetu, tunakwenda na fedha yetu, tunakwenda safari hii na ipasua mifumo ya kishetani. Sema pasua. Yeah. Yeah. Ndio wamemua Yakobo sawa, wamemua Yakobo kwa upanga sawa, wakaona yapendeza, wakamkamata na Petro. Lakini tunasema mmeua Yakobo, not this one. Wamezuia yale, lakini sio sasa, sio sasa. Haleluya! Irramalabakapa. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo.
Kuna operation inatakiwa kufanyika leo, operation ya kimbinguni. Operation waache wana wa Mungu waende. Let my people go. Waache watu wangu waende. Let my people go. Hallelujah. Berabarabaka. Yeah. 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 Baada ya miaka 400 kutimia iliyosemwa kwa mkono kwa kinywa cha Mungu kupitia Abrahamu, ilipotimia kwamba wana wa Israeli waondoke, Mungu akaanza plani ya kuwaondoa kwa kuruhusu Musa azaliwe. Musa alipokaribia kuzaliwa, Farao ni binadamu lakini roho ni shetani. Akaangalia kwenye ulimwengu wake wa kishetani, akaona kuna mtoto anakaribia kuzaliwa atakayewachukua watu hawa. Kuna mtoto anakaribia kuzaliwa. Shetani na mashetani wanaomiliki tawala za dunia na mifumo ya dunia wameona liko jambo kwako linakaribia kuzaliwa. Ndiyo maana ya upinzani ulionao. Nasema utazaliwa, litazaliwa lile jambo kwa jina la Yesu. By fire, by force. Litazaliwa. Liko jambo linatakiwa kuzaliwa kwako. Nasema litazaliwa, na liamuru lianze kuzaliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Biashara ianze kuzaliwa, kazi ianze kuzaliwa, mtaji uanze kuzaliwa, utakatifu, roho ya kumcha Bwana ianze kuzaliwa. Haleluya! Farao akaagiza. Kumbuka Farao kwa hali ya kawaida unamuona ni mtu, ni mfalme. Akasema kwamba jamani, hawa Misri watazidi sana. Kwa kuanzia sasa hivi kila mtoto wa kiume atakayezaliwa auawe. Kwa nini anasema wa kiume? Anajua kwenye ulimwengu wa kichawi kishetani kuna mtoto wa kiume, kwa sababu wa kike walikuwepo wenye uwezo wa kufanya mambo. Jiulize Debora. Lakini anaona sasa hivi atakayewatoa hawa ni wa kiume, wa kiume waanze kufa. Ameona liko jambo limekaribia kutokea. Shetani, mwili ni mtu, roho ni shetani. Amekuwa mtawala wa nchi kubwa kuliko nchi zote, nchi ya Misri. Akasema kila mtoto anayezaliwa auawe. Wakaagizwa wazalisha, wakunga, midwives, uweni. Ni agizo la kawaida, lakini anayesema ndani shetani, nje ni mtu. Biblia inasema lakini wale wakunga, Shifra na mwenzake, walikuwa wakimcha Bwana. Kila sehemu Mungu ameweka watu wanaomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kila sehemu Mungu ameweka wanayomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kuna sehemu zingine hata huwajui ila wapo, huwatambui ila wapo. Akashangaa Farao, anaona wanaongezeka tu. Akaona hivi imekuwaje? Sema Bwana, tumeshindwa. Maana mama wa Kiebrania wanazaa tofauti na mama wa Kimisri. Tunapokuwa tunamnyemelea mama, tunamwambia pushi ili kusudi amtoe mtoto wake tumnyonge. Mama wa Kiebrania naye akipusha akizaa anabeba mkononi. Tunashindwa namna ya kuwanyang'anya mkononi. Baadaye wamama wote wakaambiwa kwamba jamani, mimi Farao nimetoa tangazo, kila mama wa Kiebrania ukionekana na mtoto wa mwaka mmoja miaka miwili, ina maana ulimficha, hukumuua, utauawa wewe. Kina mama wakaanza kuua watoto, wakatupa watoto. Lakini mama Musa alipofika akasema, nyie kina mama wa Kiyahudi mtatupa watoto wenu, mtaua watoto wenu, lakini mtoto wangu mimi hatauawa. Nasema kuanzia leo waache watupe wao, waache wanige wao, lakini kitakachozaliwa na wewe hakitauawa kwa jina la Yesu. Nampenda mama Musa. Akasema sio Musa, sio Musa. Akasema sio Musa. Alipomzaa Musa akaenda kumficha mahali, anaandaliwa. Inapotokea hatima, upinzani unaongezeka. Unajua ilivyokuja kuishia. Haitoshi, Yesu kazaliwa. Alipozaliwa Yesu tu, Herode akatoa tangazo, mtoto wa mwaka mmoja na miaka miwili wauawe.
Biblia inasema sauti ikasikika Rama. Rama ni mji ulio Bethlehem alikozaliwa Yesu. Wakapita wanasema mamajusi wa mashariki, nyota ilionekana kwenye mtaa huu, uwa watoto wote. Wakapita wanachinja, wanachinja, ila anayetafutwa ni Yesu. Wakati huo wanachinja watoto, wale wa baba na wa mama wasio na macho ya rohoni, watoto wao walichinjwa. Ila yule baba na mama ambaye wana maono, wanaota ndoto, wakatokewa na malaika, Yusufu mwana wa Daudi, kimbilia Misri. Na leo nasema na wewe, kimbilia Misri. Nasema kimbilia Misri. Iko Misri iliyoandaliwa kwa ajili ya familia yako na watoto wako. Sema haleluya. Yesu akasepa kwenda Misri asubuhi na mapema usiku kwenda Misri ili timie neno, nalimwita mwanangu kutoka Misri. Akaenda akakaa kule Misri, akaishi kule Alexandria, huku sauti imesikika Rama. Wale wa baba na wa mama wanao hawana hatia, ila wa baba hawawezi wakaona maono wala hawawezi wakaota ndoto. Watoto wao wakafa kwa sababu ya uwajibikaji wa baba na mama. Yusufu na mkewe wameonywa na Mungu katika ndoto. Wananchi wengine hawajaonywa mahala popote. Kwa hiyo yuko anayeona maono na anayeota ndoto, wao huwa wanasalimika. Mungu akupe maono ya mambo yajayo, akupe maono ya familia, akupe maono ya taifa. Haleluya. Mama masiki parabatili. Mimi huwa nasema na nasema tena, ukishindana mimi hesabu siku tu. Ukishindana mimi hesabu nini? Siku tu. Hesabu siku tu. Sasa Yesu yuko Misri. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, Yusufu mwana wa Daudi. Wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Rudi. Kumbe baadaye wanaokutafuta huwa wanakufa. Wanaokutafuta huwa wanakufa baadaye. Ili urudi Nazareti lazima wafe. Ili urudi Nazareti lazima wafe. Kila anayekuzuia kurudi kwenye nafasi yako uliyopangiwa na Bwana, kila anayenizuia kuwa kwenye nafasi yangu niliyopangiwa na Bwana ya kupenya na kuamuru kata moto kwa jina la Yesu. Piga kelele haleluya! Mashetani wana namna mbili. Shetani anashuka, anamwingia mtu, halafu mtu huyo anakuwa kiongozi wa taasisi. Mnajua ni mkurugenzi, lakini kumbe mnaongozwa na shetani ambaye yuko ndani ya mtu. Namna ya pili, shetani mwenyewe anashuka, anajigeuza, anakuwa kijana, anasoma kabisa, ana masters, ana nini, lakini ni shetani pase. Hawa ni watu ambao ukimwangalia hivi unaanza kumwonea mashaka, anajua kila kitu, kumbe ni shetani. Na ndivyo dunia inavyoongozwa, ndivyo mifumo inavyoongozwa. Na ndio maana mifumo, ukimwona mtu hataki watu wa Mungu anaishi. Sasa kwa hiyo unamwona mtu anakuangalia hivi, sio mtu, sio, ni raia wa kuzimu, amekuja duniani amevaa mwili malaika. Vile vile ndiyo maana mtu anawaza, baba, kama mambo yako kama ulivyosema, tutaponea wapi? Sikiliza, Mungu naye amefanya vile vile. Mungu naye kuna watu nawaona hapa sio watu. Umenisikia? Lazima Mungu asome frequency ya juu kuliko frequency ya Lucifer. Mungu na yeye kuna mijitu imekuja hapa, unaliona mwili ni mdigo, ni mdendeule, ni mchaga, ndani sio, ni jasusi, limetoka mtaa wa mbinguni, limekuja kwa ajili ya kazi maalum ya kuwaongoza mataifa wang'ae kama nyota ya asubuhi.
Kila sehemu Mungu ameweka watu wanaomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kila sehemu Mungu ameweka wanayomcha yeye kwa ajili ya taifa lake. Kuna sehemu zingine hata huwajui ila wapo, huwatambui ila wapo.